Rasilimali za mifugo zimekuwa zikiongezeka kila mwaka ukilinganisha na rasilimali ardhi ambayo imekuwa haiongezeki, huku ikifahamika kuwa nyanda za malisho nazo zimekuwa zikiendelea kupungua kutokana na ongezeko la idadi ya watu. Hayo yameelezwa mkoani Morogoro wakati wa kongamano la wanasayansi na mkutano wa 8 wa siku ya nyanda za malisho ulioandaliwa na Chama cha Nyanda za Malisho Tanzania RCT. Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi Dr. Stephen Nindi akifungua mkutano huo amesema Tanzania ina rasilimali kubwa ya mifugo na ikiwa na jumla ya ng'ombe milioni 28.44, mbuzi milioni 16.8 milioni na kondoo milioni 5.1, na idadi ya mifugo hao imekuwa ikiongezeka mara kwa mara.
Sababu nyingine inayosababisha nyanda za malisho kuendelea kupungua ni ongezeko la idadi ya watu ambalo limeleta kuongezeka kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo na kiuchumi hapa nchini. Hali hii imesababisha maeneo mengi ya malisho kutumiwa kwa shughuli za kibinadamu. Kama nilivyosema, we are losing so easy to other land users. Kwa nini? Tuangalie mifumo yetu ya access na kucontrol ardhi. Tuangalie tenure arrangement zetu ndani ya arrangements ziko namna gani, ili sasa tukiboresha mifugo ni malisho, tuboreshe malisho kwenye ardhi ya kwetu, kama TANAPA, kama Ngorongoro, kama TAWA anavyoboresha malisho yao kwa ajili ya wanyamapori.
Asilimia 98 ya nyanda za malisho zimekuwa zikitoa lishe ya mifugo kama maji na malisho, ambapo aliongeza sababu zinazosababisha nyanda za malisho kupungua ni kuendelea kwa shughuli za kimaendeleo za kukidhi ongezeko la mahitaji ya kibinadamu.
Tanzania ni nchi ya pili sasa barani Afrika kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo ambayo inategemea uhai wa nyanda za malisho nchini. Na ikumbuka kuwa kiasi kikubwa cha rasilimali za nyanda za malisho zimeendelea kupungua siku hadi siku kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hivi karibuni tumeshuhudia migogoro mingi baina ya wafugaji na wakulima ambayo kwa kiasi kikubwa sana inasababishwa na upungufu wa rasilimali za nyanda za malisho.
Sheria hii ya nyanda za malisho na vyakula vya mifugo ni namba 13 ya mwaka 2010. Tangu imetungwa sheria hii, kuna utekelezaji wa kiwango kidogo sana wa sheria, na sisi tunatoa wito kwa serikali, kama ambavyo serikali inasimamia utekelezaji wa sheria nyingine, basi ni wakati mwafaka sasa serikali kutekeleza sheria au kusimamia sheria ya nyanda za malisho na vyakula vya mifugo. Maana sheria hii inaelekeza namna gani maeneo ya wafugaji yapatikane.
Kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, imeeleza kuwa Tanzania ina uhaba mkubwa wa mbegu za malisho, hali inayofanya kutungwa kwa kanuni inayohusu mbegu za malisho ambayo imeandaliwa tayari na kuwasilishwa kwa wadau, na ikipitishwa itasaidia kuondoa tatizo hilo la mbegu.